Bwana, safari ya Aishi Manula, kwanza tukianzia dia kurejea ndani ya Azam FC na
Nafikiri ni quality ambayo Azam wameipata. Lakini kuna sehemu nilifafanua kidogo Aishi na nikawa nasema kuna vilabu vitatu ambavyo vinaweza vikawa kwake ni msingi mkubwa yeye kwenda ama ni msingi mzuri wa yeye kuonekana tena kwa msimu unaofuata, kwa sababu msimu uliomalizika ni msimu ambao hujawa wenye mafanikio kwake. Licha ya kwamba anaweza akawa na medali ya mshindi wa pili wa CAF Champions League, lakini sio muda sahihi wa kusema kwamba ni mtu ambaye bado hana kiu ya mafanikio kwenye upande wa football. Hata kama una miaka 27, maana yake almost una miaka minne mitano mingine ya kuendelea kucheza. Na eneo la goalkeeping ni eneo ambalo unaweza ukacheza kwa muda mrefu. Of course unaweza ukacheza hadi miaka 36 hadi 37. Sababu ni eneo ambalo hautumii energy kubwa kama maeneo mengine uwanjani, kama eneo la ulinzi, eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji, kutokana na namna mipira itakavyokuwa inakufikia. Lakini inahitaji utulivu, namna ya kupanga backline yako, namna ya mipira ambayo unapaswa kuipokea mikononi mwako, mipira ambayo unatakiwa kuipunch itoke nje. Kwa hiyo inakuhitaji tu utulivu wa namna ya kukaa golini na namna ambavyo utakuwa unapanga lineup yako ya mbele ambayo ni backline, basi unaweza kuafford. Nikawa nasema kwa aina ya timu ambazo zinaweza zikampa muda mwingi wa kucheza ni aina ya timu ambazo hazina pressure kubwa. Ukiangalia Azam, pressure kubwa inaweza ikawepo kwenye michezo mikubwa ambayo anacheza. Pengine atakayocheza na Azam, pengine atakayecheza labda na Simba, pengine atakayecheza na Young Africans. Ndio watu ambao wanaitupilia macho sana kuliko michezo mingine hii. Sisemi Azam hawafuatilii kwenye michezo yao ya ligi kuu, hapana, ni watu ambao wanatazamwa, lakini sio kwa kiasi kikubwa kama hizi Simba na Yanga ambavyo zinacheza. Na watu wanaoangalia Azam ni wachache sana ambao watakuwa wanatupia macho pengine kwa dakika 90. Na lakini Simba na Yanga hizi zikiwa zinacheza na timu nyingine, mtu anaweza hadi akaahirisha kazi yake akaenda kuangalia Simba ama Yanga kama anacheza siku hiyo. Yaani tuna vilabu viwili tu Tanzania ambavyo vinafuatiliwa zaidi kwa namna ambavyo vinacheza, kwa sababu sisi tumejiwekea ufalme wetu kwenye hivi vilabu vya Simba na Yanga kwenye namna ambavyo vinacheza, au mmoja awe bora mwingine asiwe bora, lazima tu kuna mtu ataenda kuangalia ambacho anakifanya.
Sawa, ni eneo ambalo Azam FC tangu aondoke Manula, naweza nikasema hivyo, na wao wamekuwa kikili, ni moja kati ya eneo ambalo limekuwa likiwapa sana changamoto
Baada ya Manula sasa.
baada ya Manula kuondoka. Yes, sidhani kama katika misimu hiyo 8 wamepata golikipa namba 1 wa kudumu hata misimu mitatu.
Yeah, wameleta magolikipa ambao kwenye makaratasi ni quality kubwa, lakini unajiuliza wao wamekuwa wakikiri baada ya Manula kama ataondoka baada ya hiyo misimu mitatu, watampata yupi mwingine au ndo ataendelea kustruggle milele?
Hamna uwezo ka struggle milele, maana yake utakuwa utengee tena sokoni. Mimi ila sijaona kiasi kikubwa kama Mohamed Mustafa kafeli sana pale katika ile eneo.
Inachukuliwa na namna ambavyo yeye alivyokuwa na performance na quality yake, pengine na namna ambavyo alivyokuwa anasimama golini. Lakini mipango pengine Azam ni kuwa na golikipa ambaye pengine ana uzoefu mkubwa na kuna tournament kubwa ameshawahi kupita. Na Aishi ni kweli akiwa Azam alienda Simba akiwa hajafika kwenye tournament kubwa kwenye ngazi kubwa barani Afrika. Yani kwa mfano CAF Champions League, Confederation Cup, yani michuano ya kombe la shirikisho, na kwa michuano mingine Afrika ambayo inasimamiwa, pengine sehemu ambayo alikuwa anapata experience zaidi ni akiwa Azam alikuwa anaitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Alikuwa kweli anapata hiyo nafasi ya kucheza. Lakini wakati akiwa Azam, kumbuka tulikuwa na magolikipa ambao wanacheza vizuri. Tulikuwa tuna Batezi, tuna Dida Mushi ambaye alikuwa anacheza Young Africans. Na wakati ule tulikuwa na mtu ambaye anacheza kwa ubora ambaye Kwa tunaamini ndio golikipa wetu ambaye kwa Tanzania sasa hivi ni bora, ni Munishi na Batezi. Na wote walikuwa ni magolikipa ambao wako Young Africans. Na wote walikuwa wanaitwa kwenye timu ya taifa na wanapata nafasi. Baadaye ndiye watu wakawa wanatupilia jicho ubora wa Aishi alivyo bora ndani ya kikosi cha Azam. Licha ya kwamba timu yake haibebi mataji, lakini unakuja kukuta ameruhusu idadi ndogo ya magoli, lakini kwenye save amefanya nyingi. Ubora namna ambao amekuwa nao ulikuwa unachangia yeye akaanza kuitwa kwenye timu ya taifa. Kuitwa kwake kwenye timu ya taifa akaanza kupata nafasi mpaka akaja akapata jina la Tanzania One. Hatukatai, ni kweli alionyesha ubora kwenye timu ya taifa, bora akiwa na Simba. Kwa hiyo Azam watakuwa wameangalia amecheza kwenye timu ya taifa kwa muda mrefu. Amekuwa golikipa namba 1 wa timu ya taifa. I think hata kwenye CHAN ni yeye ataanza.
Yeah.
Kutokana kama wataangalia wanaweza wakampa muda mwingi wa kucheza. Akiwa na Simba kuna tournament kubwa amecheza. Ikiwa ni za CAF Champions League. Siku zote mwalimu yoyote anahitaji mchezaji mwenye experience kwenye michuano yoyote. Kimwangalia Florent Ibenge, akimwangalia Aishi anaona huyu kashacheza CAF Champions League. Ana uzoefu wa hii michuano kuanzia ngazi ya awali mpaka kwenye hatua ya robo final. Akija kwenye michuano kombe la shirikisho anaweza akasema ana uzoefu kuanzia hatua ya awali mpaka kwenye hatua ya nusu final, pengine hadi final. Kwa sababu timu yake imefanikiwa kupata kwenda kwenye hatua ya final. Maana yake msingi ambao wa timu yake ataujenga bora, maana yake hawezi akajenga timu yake ikawa bora kwenye eneo moja. Sababu lazima tu ukijenga timu kwenye eneo moja bora utapoteza michezo mingi. Utasifika kuwa bora kwenye eneo fulani, lakini itakugharimu wewe. Pengine ukiwa bora kwenye kuzuia hautakuwa bora kwenye kufunga. Utapoteza kwa idadi ndogo ya magoli, lakini utakuta unapata alama chache, Unafungwa mengi.
Unafungwa mengi.
Ukiwa ndio hivyo, yani ukiwa bora kwenye kuzuia maana yake utafungwa idadi ndogo ya magoli. Lakini ukiwa bora kwenye kufunga alafu kwenye kuzuia ukawa zofe lali, ndio unakuta wewe idadi ya magoli uliofungwa ni mengi, yani au umefunga idadi kubwa ya magoli na uliofungwa ni idadi kubwa ya magoli. Ndio maana unakuta kuna timu unakuta ni nzuri kwenye kuzuia, inashinda, lakini inavyoshinda inashinda goli moja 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 moja. Pindi ambapo wanakuja kukutana na timu ambayo imekamilika katika kila eneo, ni wazuri kwenye kuzuia, ni wazuri kwenye kufunga, ni wazuri wakiwa na mpira, ni watulivu, namna ya wapiga pasi, ndipo pale unakuja kukuta ile timu ambayo ni wazuri kwenye kuzuia lakini kwenye kufunga sio wazuri, inapoteza mchezo. Kwa hiyo anaangalia msingi wake, lazima aanze na Aishi. Lakini huyo Aishi zilianza tetesi kabla hata Ibenge hajaja.
Ibenge,
Lakini Ibenge anaweza akawa na faida kwa sababu anamjua. Ukiangalia kwenye maeneo mengine naweza nisiwe na doubt. Ni mwalimu ambaye ana profile kubwa, anaweza akakaa na wachezaji pre-season wao akaianza, pengine watafanya Zanzibar ama Morocco ama Uturuki ni Simba ndiye anaenda. Zanzibar.
Usajili huu lazima tu watatoka nje ya nchi.
Mipaka ya nchi.
Watatoka tu.
Sasa hivi hizi kambi za nje ya nchi huwa zina faida au zina hasara yake?
Faida ipo na ndio maana
wanakimbilia huko.
Yes.